Unasema kwamba huu mkono yani ulikuwa huwezi kufanya hivi.
Nilikuwa siwezaji hivi, nilikuwa siwezaji.
Kwa ulipokuja hapa ulikuwa yani huwezi kwa muda gani?
Yaani au enda, yani ulikuwa hivi, yani ulikuwa ufiki hivi.
Kwa muda gani?
Kwa kweli na kama nusu mwaka
Kama nusu mwaka mkono ufiki?
hauendi hivi. Lakini siku hiyo nashukuru Mungu, mtumishi aliniombea hapa. Nikamwambia mbona naweza kufanya hivi?
Kwa hiyo unashangaa tu.
Na hivi naweza kufanya hivi kawaida. Ni simu mkono huu nilikuwa sishikagi hivi, nilikuwa nashikaga simu na mkono huu. Kwa sababu kwa kweli nashukuru Mungu. Upande huu nilikuwa siwezai kulalia upande huu. Lakini
Yaani ulikuwa huwezi kabisa kwa muda gani?
hiyo hiyo nusu mwaka.
Kuna leo upande mmoja.
Nalalaga tu upande huu. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli sasa hivi nalala vizuri. Yaani sijui hata kumekucha saa ngapi. Yaani nalala. Nalala vizuri kwa kweli.
Kwa hiyo unalala pande zote unalala.
Yes, sasa hivi nalala kwa kweli. Mimi namshukuru Mungu sana.
Ase. Na kingine kitu gani ametenda?
Kingine sehemu nilikuwa naumwa sehemu, lakini sasa hivi siumwi.
Safi. Pia ulinieleza kwamba hata kufua nguo nani ulikuwa ndio.
Kiuno. Lakini hata kuchelewa huku nimechelewa kwa kweli, nimefua nguo, nimedeki, nimeosha vyombo. Nilikuwa natoaga hela nafuliwa nguo, lakini leo nimefua, ndio maana hata nimechelewa nimefanya kazi zangu kwa kweli.
Yaani ina maana
Na siku nilikuwa nikifanya kazi zangu nilikuwa siwezaji, yani naumwa siku nzima.
lakini sasa kazi umefanya.
Yaani nimefanya kazi zangu kweli, yani nimechelewa, nimefanya kazi zangu zote.
Unaona mama ndiye ameombewa mpaka akachelewa kanisani.
Kweli nimefanya kazi zangu zote. Kwa nini niseme uongo?
Kwa hiyo sasa hivi kuinama safi.
Sisikii maumivu japokuwa nimefua.
Ase. Yaani alikuwa hawezi kufua yeye anatoa hela lakini leo amefua. Leo amefanya nini? Haya.
Mpaka hospitali niliambiwa niwe nafanya kazi zangu nilikuwa nimekaa.
Mpaka hospitali, yani ulienda hospitali ukaambiwa kwamba wewe unafanya kazi yako umekaa.
Kwa sababu wameshanitibu sasa wamechoka.
Mpaka hospitali walichoka. Lakini umekuja hapa imekwisha.
Nikaambiwa nifanye kazi zangu nilikuwa nimekaa sasa kwa ajili ya kiuno. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Ndio. Kwa sasa hata hivi unafanya hata hivi unanyosha kabisa.
Naendelea vizuri. Ndio.
Yes.
Namshukuru kweli Mungu.
Asante. Pigeni Mungu makofi. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Na natamka kwamba shetani hata kuweza tena kwa jina la Yesu Kristo. Nenda tu kakae.
Amen. Amen. Nilikuwa na hitaji langu kwa kijana wangu ambaye ni Sadiki shuleni, alipataga mfadhili. Sasa mfadhili akawa anasumbua kama mwaka mzima. Ndani ya ile siku 5, mfungo wa siku 5, nyuma nyuma tulikuwa na mfungo wa wiki sijui. Nilielekeza hitaji langu huko kwenye mfungo. Nikamwambia Mungu usiniache, maana hela sina na sitaki kuhamisha mtoto wangu kwenye hii shule, atasoma hapa hapa. Nikazidi tu kumlilia Mungu, kwa kweli Mungu anasikia. Kuna siku Sadiki akaniambia, mama, tumeshaanza kulipiwa ada, kuitwa watoto wote wa Nice. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo pia. Mungu wa mahali hapa jamani anatenda sana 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 sana.